Baada ya kukamilika kwa raundi za tatu za michuano ya CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ile ya kombe la shirikisho, hatua ya makundi kwenye michuano yote hiyo miwili, baadhi ya mashabiki, baadhi ya wafuatiliaji wa jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level wamekuwa wakiuliza juu ya viwango vya ubora vya Simba na Yanga na klabu nyingine kwa mujibu wa taratibu za CAF. Hakika ni mapema mno, lakini wacha tuwakumbushe kwamba ni kweli Simba, Yanga hivi sasa wako mguu sawa katika kukamilisha mechi zao tatu zilizosalia ili mwisho wa siku kujua nani atakuwa nafasi ya ngapi kulingana na performance yake kwenye hatua ya makundi. Kwa kukumbushia tu, kwa taratibu za CAF timu haingii katika orodha ya viwango vya ubora mpaka kwanza moja iingie hatua ya makundi, yes, makundi kwenye michuano yake ya CAF. Makundi haya yanaweza kawa ni kwenye CAF Champions League ama CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Timu ikiingia kwenye hatua ya makundi ndipo hapo pointi hupatikana. Isipoingia kwenye makundi hakuna pointi yoyote. Hilo jambo la kwanza la msingi, kwa sababu ukishapata pointi ndipo ambapo unaingia katika orodha ya viwango vya ubora. Lakini la pili ambalo najua baadhi ya mashabiki, baadhi ya wafuatiliaji mnafahamu, lakini tunawakumbusha kwa wale waliosahau, ni kwamba lazima makundi hayo timu iingie miongoni mwa misimu mitano kuanzia msimu uliopo. Ndio, kwa msimu uliopo, halafu wa nyuma yake, wa nyuma yake mpaka misimu ya tano. Kwa sasa kwa msimu huu wa 2024 2025, maana yake misimu mingine inayohusika katika kuhesabu pointi pindi timu inapoingia kwenye makundi ni msimu wa 2023 2024, huu ni wa pili, maana tumesema mitano. Msimu wa 2022 2023 wa tatu, msimu wa 2021 2022 wa nne, na watano kuanzia sasa ukihesabu kurudi nyuma ni msimu wa 2020 2021. Hili ni jambo la pili la msingi sana, kwa sababu ndilo husaidia katika kuhesabu pointi. Kivipi? Ni kwamba kwa msimu uliopo pointi zozote zitakazopatikana huwa zinazidishwa mara tano. Kwa msimu wa nyuma yake, kwa maana msimu uliopita 23 24 zitazidishwa mara 4, wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake tena mara 1. Hili ni jambo la msingi kati ya vigezo viwili vya msingi. Kigezo cha tatu muhimu ni kwamba pointi zinavyogaiwa kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho huwa ni tofauti. Katika ligi ya mabingwa pointi huwa nyingi zaidi kuliko kombe la shirikisho. Kivipi? Iko hivi, kwenye ligi ya mabingwa ni hapo tufanye, halafu kombe la shirikisho CAF Confederations Cup iwe hapa. Sasa ukishaingia hatua ya makundi, kila hatua, kila nafasi utakayomaliza ina pointi zake. Kwa mfano, kwenye makundi timu ikimaliza nafasi ya nne kwenye CAF Champions League inapata pointi 1. Timu ikimaliza nafasi ya tatu kwenye CAF Champions League inapata pointi 2. Ikimaliza miongoni mwa timu mbili za juu, yani namba 2 na namba 1, hizi zote kwa pamoja timu inapata pointi 3, na hii ndiyo huwa inaitwa robo finali. Robo finali maana ni zile timu mbili kwenye kundi zimefuzu kwa hatua inayofuata robo finali. Timu ikifika nusu finali, nusu inapata pointi 4 kwenye ligi ya mabingwa hii CAF Champions League. Timu ikifika finali inapata pointi 5. Timu ikitoa ubingwa kwenye ligi ya mabingwa, bingwa inapata pointi 6. Lakini kwenye kombe la shirikisho timu ikimaliza nafasi ya 4 inapata pointi 0.5. Timu ikimaliza nafasi ya tatu kwenye kundi inapata pointi 1 kwenye kombe la shirikisho. Timu ikiingia robo finali kwenye kombe la shirikisho, yani ikiwa miongoni mwa timu mbili za juu kwenye kundi, inapata pointi 2 kwenye kombe la shirikisho. Ligi ya mabingwa tumesema pointi 3. Timu ikifika nusu finali kwenye kombe la shirikisho pointi 3. Timu ikifika finali kwenye shirikisho pointi 4. Ikitoa ubingwa kwenye shirikisho inapata pointi 5. Hili ni jambo la tatu la msingi sana juu ya pointi zinavyopatikana. Kwa lugha nyingine, kwa mfano, ukishapata pointi kwa kujua kwenye msimamo, amini baada ya kuingia makundi umemaliza hatua ipi, hiyo hatua ambayo ni la msingi sana katika kujua timu ina pointi ngapi. Hizo pointi unaenda kuzidisha na kizidishio cha msimu husika, tunasema coefficient number, ambazo ni zipi? Ndio hizi mara 5, mara 4, mara 3, mara 2, mara 1. Kama timu kwa mfano imeishia kwenye nafasi, imeishia robo finali ligi ya mabingwa point 3, unaanza kujiuliza ni katika msimu upi? Kama ni msimu unaoendelea uliopo hivi sasa 24-25, timu zozote zitakazoingia robo finali zinapata pointi 3, tutazidisha mara 5 itakuwa pointi 15. Zitakazoishia mkiani zikamaliza nafasi ya 4 kwenye ligi ya mabingwa itapata pointi 1. 1 mara 5 itakuwa pointi 5. Lakini kwenye kombe la shirikisho timu iliyomaliza mkiani inakuwa 0.5 mara 5 ambayo ni pointi 2.5 na kadhalika. Kama tunaangalia msimu uliopita timu ilifanyaje, tutaangalia ilifika hatua ya makundi, ndio. Ilipofika hatua ya makundi ni michuano ipi? Kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa katika maeneo haya mawili. Tukishajua ndio ligi ya mabingwa kwa mfano, halafu tunaangalia iliishia hatua ipi. Kama ni robo finali pointi 3, kama imetoa ubingwa ni pointi 6 kwenye ligi ya mabingwa, 5 kwenye shirikisho. Halafu tunazidisha, kama ni msimu uliopita tunazidisha mara 4, wa nyuma yake mara 3. Nadhani imeshaeleweka ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Hili ni eneo la msingi. Sasa eneo lingine ndio muhimu zaidi, tuliangalie kwa kuchora na kuona katika kila hatua wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga, wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika Simba, kwenye hatua hii ya makundi, safari zao jinsi zitakapoishia zitakuwa zinavuna pointi ngapi. Halafu wewe mwenyewe unaweza ukajua siku ambapo Simba Yanga zitakapoishia, utajua moja kwa moja kwamba la, kumbe zina pointi hizi. Sasa ili kufanya hilo, sasa itabidi tuchore jedwali huku ukijua makundi, misimu mitano ambayo tumepata pointi za kuzidishia na hatua atakayoishia kwenye michuano husika kama CAF Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yangu kwamba umeshaziona hizo pointi namna zinavyozidishwa. Na sasa wacha tufute tuchore jedwali kuona namna gani Simba Yanga zitakuwa na pointi ngapi kwa kila hatua atakayofikia, halafu tuone nani atakuja kuwa kidedea. Wewe mwenyewe ndio utajua kwa kuangalia namna ambavyo zitakuwa zinashiriki. Sasa katika eneo hili wacha tutumie ubao sasa kwa ajili ya kuchora. Yes. Yes. Taweka namna hii. Naanza kuchora. Sasa katika hili jedwali tuangalie timu ikimaliza nafasi ya 4, kwa maana nyingine nafasi ya 4 ni mkiani kwenye kundi lake. Tunajua Yanga wako kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika, wako na Al Hilal Omdurman, wako na MC Alger, wako na TP Mazembe. Simba pia wako kundi A kwenye kombe la shirikisho, wapo wao na CS Sfaxien ya Tunisia, wako na CS Constantine Algeria na Bravos do Maquis ya Angola kwenye kundi A. Sasa yeyote akimaliza nafasi ya 4 tutaona, akimaliza nafasi ya 3 kwenye kundi lao tutaona, wakimaliza nafasi ya pili, nafasi ya pili na ya kwanza, nafasi ya pili na ya kwanza, hii ndio tunaita robo. Kwa hiyo hapa tunaandika robo fainali, lakini kuna nusu fainali, nusu fainali, halafu kuna fainali ya nusu fainali, halafu kuna fainali, fainali, halafu bingwa, bingwa. Aha. Hii safari tuchukulie kwamba ni ya Simba, Simba kwenye kombe la shirikisho, Simba CAF Confederations Cup, halafu hapa kuwe Yanga. Yanga wao tunajua wanashiriki CAF Champions League ambako mgawanyo wa pointi na kadhalika tumeshafanya na tunatambua. Sasa kabla kuanza kujua inakuwa vipi, ni kwamba tukumbuke Simba Yanga kuingia msimu huu 24-25 ambao ndio watano huu, uko nyuma walivuna pointi ngapi katika kuhesabu kwetu misimu mitano kuanzia 2021 mpaka msimu huu, kwa sababu hizo pointi walizoingia nazo tunapaswa kuzijua ili tutajumlisha na pointi watakazozipata kutokana na hatua watakayoishia. Nadhani nimeweka vizuri. Kwa kujikumbusha, Simba wameingia na pointi ngapi? Simba tunaanza kuangalia 2020, 2020, 2020, 2021. Simba walipata pointi ngapi? Ili tuzijue, tuje tuziweke hapa kwamba ndizo walizoingia nazo 2021, halafu tutaangalia 20 21, 22, halafu 20 22, 23, halafu 20, 23, 24, halafu ndio tupo katika msimu huu wa 2024 2025. Hapo tukihesabu 1 2 3 4 5 tunapata misimu mitano. Tukijua kabisa msimu uliopo pointi tutakayopata tunazidisha mara 5, wa nyuma mara 4, tumeshazungumza. Sasa msimu wa 2021, swali kipengele cha kwanza, Simba waliingia makundi kwenye michuano ya CAF? Ndio. Ipi? Ligi ya mabingwa. Wakaishia hatua ipi? Wakaishia robo finali, wakatolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa jumla mabao 4-3. Kwa hiyo Simba waliishia robo finali msimu wa 2020-2021 ambao pointi itakazopatikana robo finali, tunajua ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 kwa msimu ule tunazidisha mara moja. Kwa hiyo Simba walikuwa na pointi 3 katika msimu 2021. Tukiangalia 21-22 Simba walifikia hatua gani katika michuano? Kwanza waliingia hatua ya makundi, ndio. Michuano ipi? Kombe la shirikisho. Wakaishia hatua ipi? Tunakumbuka robo finali walitolewa na Orlando Pirates Afrika Kusini kwa penalti baada ya 1-1 jijini Dar es Salaam, 1-1 kule Afrika Kusini. Kwenye penalti wakatolewa Simba, kwa hiyo waliishia robo finali kombe la shirikisho. Tunakumbuka robo finali kwenye shirikisho ni pointi 2. 2 kwa msimu huu kizidisho chake ni mara 2. Kwa hiyo 2 mara 2 pointi 4. Halafu msimu wa 22-23 Simba waliingia makundi michuano ya CAF, ndio. Ipi? Waliingia ligi ya mabingwa, wakaishia hatua ipi? Robo finali walitolewa na Wydad Casablanca. Kwa Mkapa Simba walishinda 1-0. Kule Mohamed wa tano nchini Morocco Simba akafungwa 1-0, matokeo ya jumla 1-1. Kwenye penalti Simba akatolewa. Kwa hiyo waliishia robo finali ligi ya mabingwa. Robo finali pointi ngapi? 3. Unakumbuka vizuri tumeshazungumza. 3 kwa msimu huu tunazidisha mara 3. Kwa hiyo 3 mara 3, 3 mara 3 tutagundua Simba hapa walipata pointi 9. Halafu kuna msimu wa 23-24, msimu uliopita. Simba waliingia makundi michuano ya CAF, ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa. Wakaishia hatua ipi? Robo finali. Wakatolewa, tunakumbuka vizuri, na Al Ahly waliokuja kuwa mabingwa. Kwa Mkapa Simba walifungwa 1-0. Kule Misri Simba akafungwa 2-0, jumla 3-0 wakatolewa. Kwa hiyo robo finali pointi 3. 3 kwa msimu uliopita tunazidisha mara 4. 3 mara 4, 3 mara 4, maana yake Simba hapa walikuwa na pointi 12. Kwa hiyo tunaona wakati wakiingia 2024 2025 ambao ndo msimu huu, wameingia wakiwa na alama ngapi? Tunajumlisha tu 3 jumlisha 4 7, 7 jumlisha 9 16, 16 jumlisha 12 28. Kwa hiyo msimu huu Simba wameingia na 28. Wanajumlisha pointi ngapi? Itategemea sasa wataishia hatua ipi, ambayo ndo tutakuja kuziangalia hapa kwenye jedwali hili. Yanga wao katika msimu wa 2021 waliingia hatua ya makundi michuano ya CAF? Jibu hapana. Kama hapana, tayari hapa na pointi 0 0 kwa msimu ule ni mara moja, jibu 0. Msimu wa 21-22 Yanga waliingia hatua ya makundi michuano yoyote ya CAF? Jibu hapana. Kama hapana hamna pointi, kwa hiyo ni 0 0 kwa msimu ule tunazidisha mara mbili, jibu 0. 2022 2023 Yanga waliingia makundi? Ndiyo. Michuano ipi? Kombe la shirikisho. Wakaishia hatua ipi? Fainali ambayo walicheza dhidi ya USM Alger, tunakumbuka vizuri. Kwa Mkapa Yanga walifungwa 2-1. Kule Algeria Yanga wakashinda 1-0, matokeo ya jumla akawa 2-2. USM Alger wakatoa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini. Kwa hiyo Yanga waliishia fainali msimu wa 2022-2023, fainali kombe la shirikisho. Ukifika fainali kombe la shirikisho, kama unakumbuka vizuri, unapata pointi 4. 4 kwa msimu huu kizidishio chake ni mara 3. Kwa hiyo 4 mara 3 ni pointi 12. Tunaenda msimu uliopita 23-24 Yanga waliingia makundi michuano ya CAF? Jibu ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa. Wakaishia hatua ipi? Wakaishia robo fainali kwa kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa Mkapa bila bila. Loftus kule Pretoria nchini Afrika Kusini, matokeo yakawa bila bila tena, marudiano. Matokeo ya jumla yakawa bila bila, penalti Yanga akatolewa 3-2. Kutolewa robo fainali ligi ya mabingwa, tumeangalia ligi ya mabingwa robo fainali ni pointi 3. 3 kwa msimu huu uliopita, maana yake tunazidisha mara 4, 3 mara 4 unapata 12. Kwa hiyo pointi za Yanga, maana walikuwa ni Yanga hapa Simba, pointi walizoingilia msimu wa 24-25 Yanga tunajumlisha 0 jumlisha 0 0, 0 jumlisha 12 12, 12 jumlisha 12 24. Kwa hiyo kumbe Yanga msimu huu wa 24-25 wameingia na pointi 24.
Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye hesabu zetu. Simba wameingia na pointi 28. Pointi 28 ndizo wameingia nazo. Wanajumlisha pointi ngapi? Yanga wao wameingia na pointi 24. Jumlisha, tunaangalia sasa. Ndio hapa tunaanza. Kama Simba wataishia nafasi ya 4 kwenye kundi lao la A ambao ni mkiani. Tumeshasema nafasi ya 4 kwenye kombe la shirikisho ni pointi 0.5. 0.5 kwa mwaka huu tunazidisha mara 5. 0.5 mara 5 ni 2.5. Ndizo ambazo sasa tutajumlisha hapa. Kwa hiyo itakuwa 28 jumlisha 2.5 ambao jawabu ni 30.5. Hizi ndo pointi watakazokuwa nazo Simba endapo wataishia mkiani kwenye kundi lao la A. Na pointi hizi, pointi 0.5, timu zote zilizoingia hatua ya makundi msimu huu kwenye kombe la shirikisho zina pointi 0.5. Mpaka hatua ya makundi itakapokamilika ndipo tutajua nani kamaliza nafasi ipi avune pointi ngapi. Assumptions, mafikirio ya CAF kwa sasa, hakuna timu yenye uhakika kumaliza ya kwanza, hakuna timu ambayo ni ya uhakika kumaliza mkiani mpaka mechi zikamilike. Zitakapokamilika raundi ya 6, maana zimeshachezwa raundi tatu tatu, ndipo tutajua nani ana pointi ngapi kwenye kundi lake. Kwa sasa zote zinazoshiriki shirikisho zote, hata kwenye msimamo ukiona timu inaongoza, timu ya pili, timu ya zote zina pointi 0.5 kwa sababu ndio assumptions iliyopo mpaka hatua ya makundi ikamilike. Kwa hiyo Simba sasa hivi wana pointi 30 na nusu kwa sababu ya mafikirio hayo kwamba wao wana pointi 0.5 kama zilivyo timu nyingine zote kwenye kombe la shirikisho. Lakini ikitokea sasa ikamaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lake itapata pointi 1. Kwa hiyo tutakuwa na ile 28, kwa sababu 28 ni za kuingilia, 28, 28, 28. Ila tunajumlisha na ngapi hapa sasa ndio inategemea timu ya Simba imeishia hatua ipi, na ndivyo itakavyokuwa kwa Yanga tukiishia fika. Sasa ikimaliza nafasi ya tatu, tumeshasema nafasi ya tatu kwenye kombe la shirikisho ni pointi 1. Moja kwa msimu huu mara 5, unajumlisha 5 hapa. Kwa hiyo Simba ikimaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lake kwenye kombe la shirikisho, kundi lake la A, mwisho wa siku, mwisho wa msimu itakuwa na pointi 33. Ikimaliza robo finali, robo finali tunajua ni pointi 2. 2 kwa sababu ni msimu huu wa 2024-25 tunazidisha mara 5, kwa hiyo itakuwa pointi 10. Hapa tutajumlisha 10, itakuwa pointi 38. Ikifika nusu finali, nusu finali ni pointi 3. 3 mara 5 ni 15. Kwa hiyo hapa tutajumlisha 15. 15 Simba itamaliza na pointi 43. Ikifika finali, finali kombe la shirikisho ni pointi 4. 4 kwa msimu huu tunazidisha mara 5 itakuwa 20. 20 jumlisha 28 ambazo imeingia nazo tunajumlisha 20, 20 itakuwa ni pointi 48. Simba itamaliza ikiwa na pointi 48. Lakini ikitoa ubingwa kombe la shirikisho, ubingwa kombe la shirikisho ni pointi 5. 5 mara 5 25. 25 tutajumlisha hapa 28 ilizoingia nazo, itakuwa Simba ina pointi 53 pindi ikitoa ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Vipi kuhusu Yanga? Yanga wako katika ligi ya mabingwa ambapo tumeshafafanua juu ya pointi zake. Ikimaliza mkiani kwenye kundi lake, tunafahamu mkiani kwenye ligi ya mabingwa kwa maana nafasi ya 4 ni pointi 1. Moja, kwa sababu hapa tunazungumzia msimu wa 2024-25 ambao ndio uliopo, tunazidisha mara 5, tutajumlisha 5. Kwa hiyo hapa Yanga itakuwa na pointi 29. Kwa taarifa yako, hivi sasa Yanga ina pointi 29 kwa sababu kama nilivyoeleza kuhusu Simba, timu zote zilizofuzu hatua ya makundi, timu 16 ya ligi ya mabingwa barani Afrika zote, kuanzia bingwa mtetezi Al Ahly, Esperance de Tunis mwana fainali, Yanga, TP Mazembe, Msialja, zote sasa hivi zina pointi moja moja kwa sababu tu ya kuwa kwenye hatua ya makundi. Hazipewi pointi nyingine kwa sababu ni mpaka hatua ya makundi kamilike tujue nani kamaliza nafasi ya ngapi, kujua amepata pointi ngapi. Kwa sasa zote zina uhakika pointi moja kwa sababu pointi moja ni ya kumaliza nafasi ya 4 ambayo ni mkiani. Pointi zitabadilika baada michuano kukamilika ya hatua makundi kujua nani kaishia wapi. Nadhani nimeweka vizuri. Kwa hiyo kama ilivyo timu nyingine zote za hatua makundi, Yanga nayo inahesabika kana kwamba ina pointi moja tu kama ilivyo timu nyingine zote za hatua makundi. Kwa hiyo 1 mara 5 tukapata 5 ni 29. Kwa hiyo hivi sasa kwa sababu hatua ya makundi haijakamilika, Yanga ana pointi 29 ambazo zimetokana na 1 mara 5 pointi 5 ya msimu unaoendelea, alafu jumlisha na zile 24 zilizoingia nazo tulitoka kuzikokotoa hapa. Kwa hiyo Yanga pointi 29. Wakimaliza nafasi ya tatu Nafasi ya tatu, hizi 24 ilizoingia nazo tunaweka kote 24, 24, 24, 24. Wakimaliza nafasi ya tatu, nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa kwenye kundi ni pointi 2. 2 mara 5 10. 10 tutajumlisha hapa, manake Yanga itakuwa na pointi 34. Je, ikimaliza hatua ya robo finali, kwa maana kama msimu uliopita robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 mara 5 15, tunajumlisha 15. Kwa hiyo Yanga itakuwa na pointi 39. Yes. Je, ikiishia nusu finali ligi ya mabingwa ni pointi 4. 4 mara 5 kwa msimu huu ni 20. Kwa hapa tutajumlisha 20. Yanga itakuwa na pointi 44. Ikifika fainali ligi ya mabingwa ni pointi 5. 5 mara 5 25. 25 tunajumlisha hapa 25. Yanga itakuwa na pointi 49. Vipi ikitoa ubingwa? Ubingwa ni pointi 6. 6 mara 5 ni 30. 30 tunajumlisha hapa na zile 24 ilizoingia nazo, Yanga itakuwa na pointi 54. Nadhani imeweka vizuri. Nini tunajifunza hapa? Kwamba kumbe kama timu zote zikiishia mkiani kama ilivyo, yani kwenye hatua makundi zikishakamilika raundi zote 6-6 kwenye makundi yao, Simba itaendelea kuwa juu ya Yanga kwa pointi, itakuwa na 30.5, Yanga 29, kwa maana itakuwa kama ilivyo sasa. Lakini ikitokea timu zote hizi zimemaliza nafasi ya tatu kwenye makundi yao, Simba itakuwa imepitwa na Yanga kwa pointi 1 kwa mara ya kwanza katika miaka ya karibuni kwenye viwango vya CAF, kwa sababu Simba atakuwa na pointi 33, Yanga pointi 34. Zote ikitokea zimeishia robo finali kwenye michuano anayoshiriki, Simba ishia robo finali kombe la shirikisho, Yanga robo finali ligi ya mabingwa. Yanga watakuwa tena juu ya Simba kwa pointi 1 kwa sababu Simba ana pointi 38, Yanga 39. Zikiishia nusu, Simba itakuwa na pointi 43, Yanga 44. Zikiishia finali, Simba 48, Yanga 49. Zikitoa ubingwa, Simba itakuwa na pointi 53, Yanga pointi 54. Sasa kwa sasa hali ikoje? Ilivyo ni kwamba namba 1 ni Al Ahly ya Misri ina pointi 63. Namba 2 ni Esperance de Tunis ya Tunisia ina pointi 47. Namba 3 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na pointi 42. Namba 4 ni Wydad Casablanca ya Morocco ambayo yenyewe ina pointi 39. Namba 5 ni Zamalek ya Misri ina pointi 34.5. Namba 6 ni CR Belouizdad ya Algeria ina pointi 31. Namba 7 ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina pointi 30.5. Namba 8 ni Simba ina pointi sawa na TP Mazembe pointi 30.5. Lakini kwenye utaratibu wa CAF timu zikilingana pointi, ya juu ni ile ambayo pointi zake imekusanya nyingi katika siku za karibuni kuliko nyingine. Sasa kwa msimu uliopita TP Mazembe walifika nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika wakapata pointi nyingi zaidi kuliko Simba ambao walishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana zote zina pointi sawa, lakini Mazembe ya 7, Simba ya 8. Ya 9 ni RS Berkane ya kule nchini Morocco ambayo yenyewe ina pointi 29.5. Ya 10 ni USM Alger ya kule nchini Algeria, nayo ina pointi 29.5. Kwa nini RS Berkane iko juu ya USM Alger? Sababu ni kama zile nilizozitoa juu ya TP Mazembe na Simba. Ya 11 Yanga ya Tanzania ina pointi 29. Ya 12 ni Petro Atletico ya Angola ina pointi 27. Ya 13 ni ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast yenyewe ina pointi 25.5. Ya 14 ni Raja Casablanca ya Morocco ina pointi 25. Ya 15 ni Pyramids ya Misri ina pointi 22. Nimekutajia top 15. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka mechi zote za hatua ya makundi zikamilike, ndipo haswa tutajua viwango vipya vya ubora vya CAF vya klabu za Simba na Yanga, wawakilishi wetu katika michuano ya CAF msimu huu. Nafasi ngapi zitakuwa itatokana na performance, ufanisi wa timu nyingine. Kwa mfano, timu nyingine ambazo sijazitaja ambazo zipo kwenye hatua makundi na zina uwezo wa kuongeza pointi na kupanda huko juu ni pamoja na timu kama MC Alger ambayo hivi sasa haipo hata katika 20 bora, ni pamoja na timu kama CS Constantine ambayo hivi sasa haipo katika 20 bora, lakini inaweza ikafika mbali zaidi na kuvuna pointi nyingi zaidi na kupanda huko juu, kwa sababu kwa mfano imeenda imetoa ubingwa. Nadhani imeeleweka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Sisi Tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, kunako makutano ya barabara za Rashid Kawawa na Morogoro. Ni shule ambayo mchepuo wake ni wa Kiingereza, ni shule ambayo ada zake ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Mpeleke mwanao kwa kuwasiliana kupitia namba hizo unazoziona ili ajihakikishie kupata elimu bora pamoja na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.